Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Na kusalimu ndugu mtazamaji wa Star TV katika jina takatifu, jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake. Kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji wa Star TV, tumekwenda kuletea kipindi kizuri kabisa, kipindi cha watumishi wa Mungu waliokuwa wachawi, waliokuwa wanatumia nguvu za giza kwa uchawi. Leo tunakuletea stori kubwa kabisa inayosumbua dunia. Wanadamu dunia wanasumbuka sana nguvu za giza, wanasumbuka na nguvu za kichawi, wanarogwa, wanawangiwa, wanatendewa mabaya kinyume na taratibu za Mungu. Kwa hiyo kipindi cha leo, ndugu mtazamaji wa Star TV, ni kipindi cha wachawi waliokuwa wachawi, kwa sasa wamekombolewa na nguvu ya Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kushoto kwangu mahali hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaabudu katika imani hii ya Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, baada ya kupata majanga makubwa katika familia yake na mtoto wake, ndipo alipokuja kujiunga katika imani yetu hii ya Mungu ndani ya Zumaridi, ndipo imani hii ikaufunua ukweli wa matatizo yaliyokuwa yanamsumbua. Pia ameambatana na binti yake wa kazi mahali hapa. Huyu ni binti yake wa kazi, huyu naye msota mahali hapa, ndio aliyekuwa anamloga, anamwangia katika utumishi wake wa ndani, alikuwa anafanya kazi za ndani, lakini pia alikuwa anamfanyia mambo ya kishirikina ya kichawi, na wala yeye hakujua kama binti yake wa kazi ni mchawi. Lakini kwa neema ya Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi, ndipo akamfunulia ukweli kwamba unaishi na mchawi ndani ya nyumba yako. Naomba nimkaribishe yeye mwenyewe aeleze mwanzo ilikuwa kuwaje mpaka akatambua kama binti huyu ni mchawi anamlogea mtoto wake. Barikiwe sana na Mfalme Zumaridi. Asante sana.
Naitwa Scholastica Lameki, naishi Iseni karibia na shule ya Buyegu. Mimi 2016 Mungu alinijalia nikapata mtoto tarehe 31 kwenda mwezi wa 8. Nilijifungua mtoto wa kike, huyu hapa mnayemuona ambaye anaitwa Maria Joseph. Baada ya kujifungua nilimwagiza dada mmoja anitafutie binti wa kazi, akawa ameniletea huyu binti ambaye anaitwa na yeye ni Skola. Yaani baada ya mtoto kufikisha miezi 7, mtoto akaanza kuugua kifua. Nikawa nikimpeleka hospitali Butimba, wanapima, wananiambia mtoto hana tatizo. Kimaliza wiki moja, wiki ya pili, mtoto kifua kinarudi. Nikimpeleka Butimba hana tatizo. Basi nikawa naendelea hivyo hivyo, wiki moja, wiki mbili, yani mtoto akawa ni magonjwa kila leo, mara homa, ukimpeleka malaria analisha. Basi baada ya hapo hali ya mtoto ikawa inazidi kuwa mbaya, kutoka nikaanza kwenda kwa waganga. Nimetembea kwa waganga wengi, mpaka saa zingine nilikuwa namtuma huyu binti ambapo hali ya mtoto imekuwa mbaya sana. Namwambia nifuatie dawa. Binti anaenda analeta dawa. Hali ya mtoto ikawa mbaya kabisa. Mtoto wangu alitembea akiwa na miezi 8. Alianza kutembea. Lakini hali ya mtoto akawa anazoofika, afya inaenda inaisha, anazoofika. Ifikia mtoto akaacha hata kutembea. Akawa wa kulala amefumba macho afumbui. Kitaka kumlisha, ukimwambia chama nikulishe, anafumbua macho anakuangalia, unamwekea kile chakula mdomoni. Mtoto ukishamwekea chakula anafumba macho, anatafuna kile chakula. Baadaye mtoto akaacha kabisa kula, akawa ni maji tu, maji tu. Mtoto akaanza kualisha, anaalisha poti inajaa na haitoshi, mpaka mengine anakuwa anamwagika chini, sababu mtoto hata kukaa ilikuwa ni shida. Nilikuwa nambeba hivi, yaani ukikaa hakai, sema umkalishi, unakuwa umembeba hivi mtoto. Kesho yake asubuhi niliamka kuja kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwenye utabiri wa mtoto. Kwenye utabiri nilienda nikasomewa yote, nikaambiwa anayefanya hivyo ni huyu binti. Nikaondoka nikaingia ofisini kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, akawa amemwombea mtoto. Nikatoka nikaenda nyumbani, nikaambiwa ninunue maji, sabuni, mafuta. Yaani mtoto yale maji nachanganya kidogo namuogesha, sababu huyu mtoto toka alivyoanzaga tatizo la kifua sijawahi kumuogesha maji ya baridi, huwa ni maji ya moto. Nilipomuogesha yale maji siku hiyo mtoto, nimemaliza kumuogesha, nimetoa kwenye beseni, naingia ndani, mtoto akaniambia mama nishushe.
Nikasema nimshushe wakati hawezi kutembea, nikamshusha. Nilipomshusha huyu mtoto alitembea akakimbia mpaka chumbani. Watumishi nyumbani kwangu mimi nyumba tulitaka kuikimbia. Nyumba ilikuwa ni nzito. Usiku tulikuwa hatulali. Mpaka mimi ilifikia hatua nilipokuja kugundua huyu binti ni mchawi, nikawa namuomba huyu binti. Namwambia kwamba Skola, tuache basi leo tulale walau tupumzike. Yaani ikifika usiku ndani, sijui alikuwa anamwaga dipilipili, mapua mnapikicha, chafu unaweza ukapiga chafu ya 100 ukihesabu zinafika 100. Yaani wote nyumba nzima. Hapo mume wangu alikuwa amekuja kutoka Bukoba, nikamueleza. Nilipomueleza mume wangu alikataa. Aliniambia huyu binti akiondoka hautapata mfanyakazi. Nikamwambia huyu binti toka amekuja, nilishakwambia kitu kuhusu huyu binti? Hamna. Na ninalala naye kitanda kimoja kama mtoto wangu. Namchukua nampeleka kama ni nguo, namnunulia kila kitu. Lakini leo imekuwaje mpaka nikwambie kuhusu hili swala? Mume wangu mimi alikataa. Akasema huyu binti hawezi akafanya kitu kama hicho. Nilikuwa naamka usiku saa 8 usiku peke yangu. Nachukua kadi la mtoto la kliniki. Namwamsha huyu binti, amka ufunge mlango. Nampeleka mtoto hospitali. Unainuka kwa saa 8 usiku peke yangu na mtoto wangu mgongoni. Mwanaume yuko Bukoba. Unafika hospitali unaambiwa mtoto hana tatizo. Napewa Panadol, amoxicillin ya kikohozi. Ilifikia sasa hatua naona ndio alikuwa anataka kuua mtoto. Hali ya mtoto ikashindikana kabisa. Yaani mtoto sasa akawa kikohozi, akikohoa anaweka kichwa juu. Anakohoa ameangalia juu. Mtoto anaalisha, poti inajaa mpaka yani yanamwagikia. Mtoto alibadilika sura. Kumpeleka hospitali wanakuambia mtoto ana utapiamlo. Nikamwambia dokta, mimi ndio mama wa huyu mtoto. Chakula anachokula mtoto wangu nakijua. Siwezi nikakubali uniambie mtoto wangu ana utapiamlo wakati mimi lishe ya mtoto wangu yote naielewa. Na huyu binti alikuwa anamlea mtoto vizuri sana. Mpaka ilifikia hatua nikawa namtukana, namwambia wewe mtoto wangu mimi utaniharibia, masaa yote mtoto yuko mgongoni. Muda wa kwenda kucheza mtoto alikuwa hana. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anamlea mtoto kwa upendo. Afu ukiambiwa huyu binti anamloga mtoto. Ndio maana mume wangu alikuwa akubali kwamba hamna. Lakini Mfalme Zumaridi alipoamua kuonyesha umungu wake kwa huyu mtoto. Nakumbuka siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilikuwa nimekuja kanisani. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi alisema viti vyote viwekwe pembeni, viti vikawekwa pembeni. Tukawa tumejipanga mistari. Alikuwa anapita anawekea mkono mmoja, kila mtu mkono mmoja mmoja, anapita anapita. Alipofika kwa mtoto wangu alimwekea mkono kichwani, akamwangalia mtoto. Baadaye akamshika mtoto mguu. Baada ikawa imeisha, tukawa tumeenda nyumbani. Asubuhi nikaamka, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nikasema ngoja nimpeleke mtoto hospitali. Nilipofika nilihudumiwa sana. Kwanza nilipoingia, daktari alinitukana. Akaniambia mtoto mpaka nafikia hali hii, kwa nini ulikuwa umlete hospitali? Nikamwambia daktari, faili langu unalo, naomba uangalie. Mara mwisho nilikuja lini? Akaangalia. Alipoangalia zimepita kama siku 3 nilikuwa hapo. Akaniambia unapoona hali ya mtoto imekuwa mbaya, unarudi tu, hata kama umekuja leo kesho yake unarudi. Yaani daktari alipomwangalia tu mtoto, akaniambia nenda maabara wakapime damu, akawa ameniandikia. Nikaenda maabara wakapima mtoto damu, wakakuta damu iko 2. Wakaniambia hapa ulipo uruhusiwi kutoka nje ya geti wala kwenda wapi. Nikachukuliwa moja kwa moja mpaka odini. Wakaniambia kaa humo odini kwa sababu hali ya mtoto ni mbaya. Wakatoa damu, wakasema tumetoa damu, ngoja ipoe tuje tumwekee mtoto. Ilipopoa damu, basi wakawa wameshamchoma choma mikono, wameweka manani ya kupitishia hiyo damu. Kitandani pale alikuja nesi kwamba aflashi.
Aflashi nani walikuwa wameweka hapa ajili ya kumwekea damu. Nesi alipo flash tu, mtoto alikuwa anakohoa. Mtoto aliinua macho juu. Alipokuwa, kwa sababu alikuwa anakohoa kwa nguvu, kwa hiyo akawa anashusha kikohozi taratibu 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 mpaka mtoto akanyamaza kimya na macho yako juu, haya meusi akawa yamepotea, yako meupe. Baada ya hapo manesi walivyoona hivyo wakaanza kukimbizana, huyu anakimbilia hiki, huyu anakimbilia hiki, wakaja wakamchomekea ile damu, wakaanza kumuongeza damu. Basi baada ya hapo nikamwomba Mfalme Zumaridi, nikamwambia baba, naomba umshike huyu mtoto alale asinisumbue, ili damu iingie bila shida. Alilala hakuamka mpaka dilipu ya damu ilipoisha, ndio mtoto akawa ameamka saa 8 usiku. Walipoenda kupima, majibu yalipokuja kurudi, ile damu waliokuwa wameongeza na ile iliyokuwemo ikawa imeisha, imefika kwenye moja. Wakati walitegemea labda inaweza kafika kwenye 6, 7, ndio ikaisha ikafika kwenye moja. Wakaweka ya pili. Walipoweka ya pili ikaisha hiyo dilipu. Kesho yake tena wakaja wakachukua damu wakapime wingi wa damu. Walipoenda kupima wingi wa damu, majibu yaliyokuja, yani ile damu walioweka na ile moja iliyokuwemo imeisha, imeenda kwenye point. Madokta walikuja wakaniambia mwanao tumeshindwa, wakawa wamenituma Bugando. Fika Bugando kupita madokta raundi. Basi wakaniambia tumepiga simu maabara, wametoa damu iko inapoa. Wakaja wakamwekea dilipu ya tatu hiyo, wakaweka ile damu ikaisha. Ilivyoisha kesho yake wakaja wakamchukua damu wakapime sasa wingi wa damu. Majibu yaliyokuja, ile damu iliyowekwa na ile iliyokuwemo tena imeisha. Dilipu ya tatu hiyo. Wakatoa damu nyingine ambayo ni ya nne. Walipoweka dilipu ya nne ikaisha. Kesho yake wakaja wakachukua tena damu wakapime wingi wa damu. Walipoenda kupima damu ikawa haimo kabisa sasa. Baada ya hapo nilichukua simu yangu nikampigia Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, nikawa nimemweleza yote, nikamwambia baba, damu ya mtoto imeshindikana kabisa, wameweka dilipu ya nne imeisha kabisa damu. Baba hakunisikia vizuri kwenye simu, akauliza dilipu ya ngapi? Nikamwambia baba ya nne. Akauliza ya tatu, nikamhesabia. Nikamwambia baba, 1, 2, 3, 4 zimeshindikana, damu imeisha, wanataka kuweka ya tano. Akaniambia mwekee mtoto simu sikioni. Nikamwekea mtoto simu sikioni. Mfalme Zumaridi akaanza kumuombea. Akaniambia mtumishi, kitakachoendelea utanijulisha. Nikamwambia amina baba. Tumekaa kama baada ya lisali moja, sababu mtu anapoishiwa damu mpaka mwili unakuwa wa njano. Tulivyokaa baada ya lisali moja, mtoto akaanza kubadilika rangi. Akabadilika rangi akawa mweusi. Basi walipokuja madokta waweke dilipu ya tano, wakamkuta mtoto yuko tofauti. Basi wakawa wanaongea Kiingereza hapo huku wanamwangalia mtoto. Baadaye wakamlaza mtoto chali, wakaniambia mvulishe nguo, nikamvulisha, wakamlaza chali. Wakaanza kumkagua, wakawa wanamkanda kwenye tumbo, wanabonyeza, wanamwangalia kila kitu, wanafunua humu. Ile dipu ya tano hawakumwekea. Wakasema ngoja tumwangalie. Baada ya hapo zikapita kama siku mbili. Wakaniambia watakiwa umpeleke mtoto akapimwe TB. Kamtoa mtoto, nikawa nimeenda na nesi. Fika kule mtoto akamweka, kwa sababu kifua kile ikabidi mtoto aanze kupumulia oksijeni. Baada ya hapo mtoto akawa anakohoa, hawapati makohozi. Kuna dawa waliweka wakampulizia mdomoni. Walivyompulizia wakaniambia kaa usubiri ili dawa ifanye kazi. Nikaa kama nusu saa. Baadaye tena wakaingiza ile mipira. Walipoingiza ile mipira sasa mtoto akiwa akikohoa ndo anapata yale makohozi. Toa yale makohozi wanamimina kwenye kachombo, wanaingiza tena. Akikohoa wanaweka kwenye chombo mpaka alivyotosha mtoto akamtolea oksijeni.
Wakaniambia majibu utakuja uchukue Jumatatu. Hapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nikarudi odini. Jumatatu nikaenda kuchukua majibu, wakaniambia majibu ya mtoto wako bado, utakuja baada ya wiki moja. Nikarudi Bugando odini. Nikawaambia madokta, naomba mniruhusu nitoke. Wakasema kwamba hatuwezi tukakuruhusu ukatoka odini wakati hali ya mtoto bado. Nikaambia sasa dokta, hali ya mtoto bado, uwezo mimi sina. Kuhusu huyu mtoto labda mnanisaidiaje? Kama imeshindikana na hapa, basi mnirufee kwenda sehemu nyingine, sababu hapa si imeshashindikana, kila kitu mnasema imeshindikana. Basi madokta walikataa, na mimi niliwaambia dokta, sababu walinijibu huyu mtoto ni mali ya serikali. Nikaambia dokta, sawa, najua ni mali ya serikali, lakini itakapokuja bili hospitali sina pa kushika. Kwa kweli niling'ang'ana nitoke. Kweli niliruhusiwa, wakawa wameniruhusu, wakaniambia nenda kalipie hii nani bili ya mtoto ambayo matibabu aliyokuwa anatibiwa. Nikaenda kweli nikalipia, nikawa nimeruhusiwa, nimetoka. Baada ya kutoka nilikazana kuja hapa kanisani kwa Mfalme Zumaridi na mtoto wangu. Hali ya mtoto wangu ikawa inaenda inabadilika. Mtoto anaenda anapona, kifua kinaisha, nikakazana mpaka sasa hivi kile kikohozi hakipo na hiyo siko seli haipo. Kweli sasa hivi mtoto wangu huyu hapa ni mzima na uzima wake, ugonjwa wote Mfalme Zumaridi aliubeba.
Nadhani ndugu mtazamaji wa Star TV umefuatilia kile ambacho Mungu amekiongea kupitia mtumishi wake mahali hapa, yote ambayo amemsibu kwa habari ya binti yake wa kazi. Mambo mengi sana ameeleza mahali hapa. Mtoto kwa anaishiwa damu, kila akiweka damu madaktari damu inaisha, mpaka alivyokuja kuombewa na Mfalme Zumaridi ndipo damu ikaongezeka muda ndani ya lisali moja, mtoto akabadilika rangi baada ya maombi. Mtoto akabadilika, akatoka kwenye unjano akawa mweusi, maana damu ikaongezeka. Walivyokuja madaktari kuja kumuongezea damu, mtoto akakuta ameshakuwa rangi nyeusi baada ya maombi. Kwa hiyo unaweza kutazama ndugu mtazamaji mambo ambayo Mungu Zumaridi anaendelea kuyatenda na kuwasaidia wanadamu. Basi moja kwa moja nijiongee kwa mtumishi wa Mungu Samlengwa aliyekuwa anafanya kazi hiyo ya kumkausha damu mtoto huyu. Labda atuelezee uchawi ameuanza lini na mpaka kufikia hatua kwenda kwa huyu mama, na alikuwa anamfanya nini mtoto mpaka kumkausha damu. Atatueleza, maana sasa hivi hiyo kazi haifanyi. Hiyo kazi ya maana hiyo nguvu ya kichawi yote ilimtolea. Nilifyonza ndani yake nguvu ya kichawi yote, ikawa imeisha kabisa ndani yake. Na mpaka sasa hivi hana uchawi wote ule, yani hana uchawi wala ile macho ya kiroho ya kichawi hana tena. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tusimulie na yeye sasa alianzaje uchawi mpaka kufikia hatua akaenda kwa mama huyu, mpaka kufikia hatua akaja kwa Zumaridi. Barikiwe sana ndugu mtazamaji wa Star TV. Karibu mtumishi wa Mungu, tueleze.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema Isaya. Mimi hapa nilipo ni kweli kabisa kilichoongelewa hapa, nilikuwa mchawi. Nilianza uchawi nikiwa mtoto mdogo, lakini sitambui kwamba nilianza na miaka mingapi. Nilijikuta nilipokuwa nikajikuta tu niko mchawi natenda hayo mambo, lakini nilianza mtoto mdogo. Uchawi huu nilipewa na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa ananipenda sana, ananipenda yaani hata kama nikimkosea anazidi tu kunitetea. Natenda kiburi kwake, lakini bado tu anazidi kunipenda. Kumbe bibi yangu alikuwa na mpango huo ili tuwe wachawi wote. Mimi hapa katika ukoo wetu, bibi yake na mama alikuwa mchawi, na bibi yake na baba naye ni mchawi, na bibi yangu kizaa mama ni mchawi, na mama yangu ni mchawi, na dada yangu ni mchawi, na mdogo wangu ni mchawi, na mimi nilikuwa ni mchawi. Katika ukoo wetu, pande zote za baba na mama yangu wote ni ukoo wa kichawi, yaani kuna laana ya kichawi. Na maana hata mimi sikuwa na upande wa kukwepea, ndio maana nikajikuta na mimi niko mchawi. Bibi yangu alinipa nguvu katika sehemu za mwili wangu. Hapa shingoni nilikuwa na nguvu ya kichawi, na kwenye kidole nilikuwa na nguvu ya kichawi, kwenye kidole hiki hapa kidogo nilikuwa na nguvu ya kichawi, na huu mkono wote nilikuwa na nguvu ya kichawi, na kwenye kisigino cha mguu wangu huku nilikuwa na nguvu za kichawi, na kwenye kinywa changu nilikuwa na nguvu za kichawi, na macho yangu nilikuwa na nguvu za kichawi, Nguvu ambayo niliwekea hapa shingoni ni kwa ajili ya kujigeuza, najigeuza na kuwa nyoka au kiumbe chochote kile ambacho aina ya mnyama yoyote yule ambayo ni nguvu sasa hapa shingoni. Ina maana hii nguvu iliyokuwepo hapa ilikuwa ina uwezo wa kujigeuza, najigeuza na kuwa mnyama, naweza kujigeuza na kuwa hata sisimizi. Hiyo nguvu iliyokuwa hapa kwenye kinywa changu, nguvu ambayo niliwekewa, ambayo naweza nikaongea kitu chochote hata kama nimemkosea mtu, yani aweze akanichukia, lakini nguvu hiyo ya kwenye kinywa naweza yani nikamtamkia kitu kibaya kinatokea. Na pia nguvu ya kwenye kidole hiki nilikuwa na uwezo wa kusonta gari, linaweza nikisonta gari linaanguka, au mtu nikimsonta kama nataka nimtumie ugonjwa wote ule, namsontea hiki kidole kidogo, au nasonta kwa huu mkono kwa namna hii, namsonta huo ugonjwa nampata. Na pia kwenye kisigino niliwekewa nguvu kwa ajili yani ya kutembea. Kama natembea katika ulimwengu wa roho, hiyo nguvu ambayo nimewekewa, ninaweza kupiga tambo kama naelekea hata kijiji fulani, nikapiga hata tambo tatu nikafika kwenye hicho kijiji katika ulimwengu wa roho. Na nguvu ambayo niliwekewa mahali hapo kwenye kisigino. Lakini kwenye macho, nguvu ambayo niliwekewa ni kwa ajili ya kuona, au tunaweza nikamtazama mtu hivi tayari nguvu za giza zikamuingia ndani yake, au naweza nikamtazama tu yani, na katika kumtazama mimi mtu huyu anakuwa yani ananiheshimu au ananiamini, yani anakuwa yani ananiona mimi ni mpole mtaratibu. Kumtazama tu macho yangu, nguvu ya giza ambayo yani ilikuwa kwenye macho yangu. Na pia mimi katika uchawi wangu, bibi yangu alipoanza kunifundisha uchawi, bibi yangu alikuwa ananiamshaga usiku, kipindi bado ninaishi kwake, ananiamsha usiku, tunaenda kwenye uchawi, ananibeba kwenye ungo, ananibeba tunaenda tunatua mahali ambapo yaani akitamka kwamba wewe ungo tupeleke sehemu fulani, yaani huo ungo unanyanyuka moja kwa moja unatutua pale ambapo anataka twende, tunafika. Na kisha tukifika mahali pale tunacheza ngoma. Kama tukicheza ngoma, pengine wana nanili, kama kuna mtu ambaye wameshamuua au mtoto mdogo ndo alikuwa tunakula nyama za watoto wadogo. Wakishachinja hiyo nyama tunakula nyama mbichi, katakatwa hivyo hivyo wanakula. Haikatikati kwamba kwa eti wanakatakata kwa mapanga hamna, au kwa visu hamna, yaani makucha haya yanakuwa yanarefuka. Hayo makucha wanaanza sasa, yani wakimshika hivi huyo mtoto anaanza kuchanika chanika, wanaanza kukatakata, yani kama wana visu mikononi, lakini ni vidole vyao ambavyo yani vina nguvu ya kichawi ndani yake. Na kisha bibi yangu alikuwa yani akitaka kuua mtu ananishirikisha, tunaenda tunamchukua. Na katika kuua bibi yangu alikuwa anaua kama mtu anamchukua anamweka pembeni kwenye kona ya mlango, na kisha mweka anaweka pale hivi, anachukua sura ya huyo mtu anavalisha mbwa. Huyo mbwa ndo anaweka kitandani, alafu huyo mtu anaweka pembeni. Na kisha akishamweka pale, siku ambayo wanazika sasa, wakianza sasa kubeba ile maiti sasa kwenda kuzika, ambayo ni maiti feki, wanaenda wanapokuwa wanaenda hivi wakiwa wanalia, sasa sisi wanatushangilia, yani wanavyolia wenyewe sisi tunaona wanatushangilia, tunaibeba sasa ile maiti, wenyewe wanaelekea kuzika ile maiti feki, sisi tunambeba yule mtu, tunaanza na sisi kuelekea ambako tunampeleka. Tulikuwa tunawapeleka sehemu mbalimbali, Gamboshi au huyo mtu labda tunampeleka Gamboshi, na mwingine labda ambaye tunamtaka aende akatusaidie kazi pale kwa nyumbani kwa bibi, tunampeleka. Yaani mimi tulikuwa tunamtoa pale, bibi yangu anakaa nyuma, anakuwa anamchapa fimbo, alafu mimi namshika mkono, tunaanza kutembea, tunaongozana na huyo mtu. Na pia kingine ambacho bibi yangu nilikuwa namshuhudia akivifanya, alikuwa yani akitaka hata mbuzi za watu kwenda kuchukua, anajigeuza anakuwa fisi, anaenda anachukua yule mbuzi. Watu watafikiria kwamba mbuzi wangu ameibiwa na fisi. Sio fisi, bali bibi yangu ndo alikuwa anajigeuza anakuwa fisi, anaenda anachukua yule mbuzi. Na kisha bibi yangu Alikuwa uchawi wake, yani hata kama wewe hapo ambaye anakuloga ukienda kwa mganga huwezi ukamjua kama huyu bibi ndo aga ananiloga. Yani yeye uchawi wake alikuwa akitaka kwenda kukuloga, akitaka kuja kukuloga anavaa sura ya mtu ambaye anamuona hivi, huyu mtu aga ananichukiza sana, ngoja nimvalishe ili vazi la kichawi. Anakuja anavaa sura yako, anaenda kuloga, anamloga huyo mtu. Akishamloga wewe ukienda kwa mganga unamuona huyo mtu. Yaani bibi yangu ni mchawi kabisa, mkubwa kabisa katika hicho kijiji, lakini hayupo mtu ambaye anamjua kama bibi yangu ni mchawi. Lakini wale wachawi wadogo wadogo ndio wanajulikana, lakini yeye ni mchawi mkubwa, lakini yeye hajulikani kama ni mchawi. Na hata yeye hapo bibi yangu ameshamuua mume wake, na huyo mume wake ameshamweka ndani, yuko naye humo, amekaa ndani yake humo chumbani kwake anakaga naye. Lakini sasa watoto wake siku moja wakamwaga kwamba huyu baba yetu amekufa kwa mazingira ya kutatanisha, hatujui amekufaje, ngoja tuende kwa mganga. Wakaenda kwa mganga, lakini baada ya wenyewe ya kuondoka, bibi yangu akanitazama akaanza kunichekea. Baada ya hapo nikamuona katika ulimwengu wa roho amejigeuza, akapaa moja kwa moja mpaka akawatangulia kufika kwa mganga, akakaa akawasubiria. Wakafika pale kwa mganga, wenyewe wakaanza kuongea, bibi amewaangalia tu anawacheka, lakini huyo mganga wakawa anawasiliana na bibi. Sasa wenyewe wanachokiongea, akamwelekeza mganga, wewe waambie kwamba aliyemuua ni huyu mama wao mdogo, huyu mama wao wa kambo. Mganga moja kwa moja akawaambia hivyo. Wakaja sasa wakamwambia, mama, tumeambiwa hivi na hivi kwamba huyu mama yetu wa kambo ndo amemuua na amemuua baba yetu. Bibi huyo huyo akawaambia kwamba basi chukueni hatua sasa, ila msifanye kwamba mpaka mjulikane kama mnamtafuta huyo bibi kumuua. Wakafanya mbinu, lakini na huyo bibi wa kambo huyo na yeye ni mchawi, na maana wote wanajuana. Hata yeye alikuwa tu anapiga changala macho, lakini wenyewe walikuwa hawajui kama wote ni wachawi. Wakapanga sasa mpango, wakaenda kwa mwenyekiti wakamwambia kwamba sisi huyu mama tunamtaka atoke kwenye shamba letu kwa sababu baba yetu alimuoa alitukuta kwenye shamba letu. Walifanya mbinu na mbinu mpaka wakampangia kwamba wakamkate mapanga, hawakuweza. Wakaenda kumkata mapanga, wakakuta kitandani hayupo mtu, wakakuta tu mamijusi yanapishana pale kitandani, na maana wote walikuwa ni wachawi wanawasiliana. Lakini sasa huyu bibi ameshagundua kama huyu yeye anajifanya kwamba huyu bibi mke mdogo ndo amemuua babu, lakini bado wanaendapo wanapiga stori, yaani wanaambizana mambo mengi tu. Lakini sasa yule bibi mwingine tena, huyo bibi yangu huyo mdogo ambaye ni bibi wa kambo sasa alikuwa na mjukuu wake tena alikuwa anakaa pale, akawa sasa anakuja mimi ananiambia kwamba yani bibi yangu ameniambia kwamba babu anakaa kwenu. Nikamwambia wewe, bibi yetu ameshatukataza kuongea watu ambao wameshakufa. Babu hayupo, si ameshakufa zamani, afu unamwongea bibi babu yupo hapa. Hapana, nakataa. Lakini mimi nilikuwa najua kama babu yupo. Na tena kuna siku moja niliamkaga usiku kabisa, bibi kabisa akanionyesha. Yani hiyo siku mimi nilikuwa naogopaga kutoka nje peke yangu mpaka nimwamshe yeye, lakini hiyo siku nilijikuta tu nimenyanyuka kitandani, nikafungua mlango nikatoka nje. Nilipotoka nje pale uwanjani kuna mamiti mengi kwa bibi, nikachuchumaa hivi chini sasa ili kujisaidia. Nilichuchumaa mlangoni kutokana na uoga wa utotoni. Nikachuchumaa, nilipochungulia hivi mlango wa jiko umefungwa, lakini naona mtu ametoka, lakini mtu anatoka mrefu kabisa, yani nikamwona kabisa hii huyu mtu ninayemuona ni kama babu kabisa, lakini sasa yani kote kabisa, yani ana rangi ya pundamilia, lakini akiwa anatembea hivi, anatembea anaelekea kwenye zizi la ng'ombe, harushirushi hivi mikono, anatembea tu amenyooka hivi. Na muangalia, yani hata kama sikupata hata uoga kwamba nikimbia, hamna. Nikakaa tu pale hivi nikawa namwangalia. Baadaye alivyoishiria ndo nikakimbia sasa. Na vile bibi yetu sasa alikuwa ameshatuambia kwamba mkiona kitu au mkisikia kitu chochote kile kinatembea kwenye bati, msisubutu kuongea. Ukiongea wachawi wanakufuata, wanakuja wanakuua. Alikuwa sasa anatuambia hivyo, na mimi sasa sikuongeaga, nikakaaga kimya kabisa, yani kimya, hata sikuongea kitu chochote. Na pia bibi yangu sasa nilivyokuwa sasa nikawa naenda shule, nilivyoanza shule sasa, siku moja akaniambiaje usiku sasa nimelala katika ulimwengu wa roho, akaniambiaje, wewe mjukuu wangu, wewe mjukuu wangu nakupenda sana. Siku ya leo nataka nikuonyeshe, maana wewe hapa nimeshakuhangaikia toka zamani. Sasa siku ya leo nataka nikuonyeshe, twende.
Lakini mimi nilizani naota, kumbe ilikuwa ni ukweli kabisa. Nikajikuta niko sehemu kuna mwamba, lakini huo mwamba sasa unatiririka damu, lakini ni mwamba kabisa, naliona jiwe, lakini huu mwamba unatiririka damu, unatiririka damu. Nikamuuliza bibi, na hiki ni nini sasa? Na hiki ni nini? Mara yakatokea maazimu fulani hivi kama mamwewe, lakini sasa yana meno yanatoa moto mdomoni. Nikawa naogopa sasa, lakini katika ulimwengu wa roho hata sikuweza kukimbia. Sasa nikaa tu nimekaa pale nimesimama, naogopa, natetemeka. Ndo akasema sasa, yaani siku ya leo sasa nakuvalisha kabisa, nakuvalisha. Nikamuuliza unanivalisha nini? Wewe subiria. Akawa amepotea pale pale, akaniacha tu pale na shangaa shangaa. Baadaye tena akarudi ameshikilia hivi kama vile liushanga ushanga, lakini ile ushanga ushanga akanivalisha sasa. Akasemaje, wewe huku uliko nimeshakuweka zamani kabisa, tangu huko tumboni mwa mama yako nilikuweka huku, japokuwa hukujua. Ndio maana ulikuwa mtundu na msumbua mama yako, alikuwa hawezi hata kukushika kukupiga, wewe ndio ulikuwa wa kiburi, yani unamsumbua mama yako. Hata kipindi bado uko mdogo ulikuwa unaugua ovyo ovyo. Mimi nilikuwa nimeshakushusha huku, nilikuwa nimekugawanisha ukashuka huku. Sasa leo nakuongezea na kuvalisha hii shanga ili uwe unagawanyika kwa mara nyingi sana. Nitakuwa nakugawa. Sasa hivi alipojua kwamba tunataka sasa kuhama pale, akasema sasa hivi unataka uhame uende mbali na mimi kimwili, lakini kiroho tutakuwa tu karibu. Akasema sasa nakuvalisha hiki kishanga, nikitamka kitu chochote au nikikuita hata kama ukiwa mbali unafika, lakini nakuvalisha hiki kishanga naweza kukugawa mara nyingi ukagawanyika mara nyingi yani. Katika Mungu akasema haya bibi nivalishe. Sasa baada ya hapo ya kunivalisha sasa, huko kumbe ndo kulikuwa kuzimu, lakini nilikuwa hanitambulishi kama huku ni wapi, kumbe ndo ilikuwa kuzimu. Lakini lile jiwe ambalo nilikuwa nimesimamishwa ilikuwa ni jiwe ambalo linatoa damu. Baada ya hapo sasa akaniogesha maji. Hayo maji hayo aliyachota kwenye chini ya hilo jiwe, lakini mimi siyaoni maji, lakini akazama hivi akachota yale maji, sikujua ameyachota wapi, akaja akanimwagia. Kipindi niko mdogo, bado mdogo sana, nilikuwa mtundu sana, nilikuwa muongeaji sana, yani alikuwa ananikanya ananiambia, jani wewe uongeaji wako utakupeleka kubaya. Lakini baada ya kuota hiyo ndoto kwamba eti amenipeleka kuzimu kwenye lijiwe fulani, nilikuwa yani mkimya kabisa, hata siwezi kuongea, yani hata kama ukinionea, hata kama ukiongea kitu, yani siwezi kuongea, maana nilikuwa muongo muongo kipindi niko mdogo. Yani hata kama mtu akifanya kitu nakuja kumsema, akifanya kitu nakuja kumsema. Lakini baada ya hiyo ndoto yani sikuweza kuongea chochote, hata kama mtu amekosea yani sikuweza kuongea chochote, yani nikawa mpole kabisa, yani mkimya, yani hata nikawa sio muongeaji muongeaji, nikawa mkimya kabisa, yani mpole. Hata sikujua ambacho aliniwekea ni nini, nikawa tu mpole ghafla tu. Lakini mimi ndio nilikuwa mkorofi pale nyumbani, lakini nikajikuta tu nimekuwa mpole ghafla. Baada ya hapo sasa bibi yangu yani nikawa tu sasa namshuhudia mambo mengi ambayo anayatenda, anaua watu tu ovyo ovyo. Yaani bibi yangu ameshaua watu wengi sana, hata katika tumbo lake ambao amewazaa ameua watoto watatu, wengi tu ambao ameshawaua, misukule mingi tu ambayo anaishi nayo inamsaidiaga kulima. Yaani bibi yeye kila mwaka aga anaivishaga tu, lakini hata mvua hata kama hata hainyeshi, lakini yeye anaivisha tu, anajikuta tu ana maviazi mengi. Lakini sasa katika kulima kwake aga analimiwaga tu na misukule, wala haipo yoyote anayemsaidiaga. Kwa sasa hivi anaishi peke yake, lakini bado tu analimiwaga na wale misukule. Na mimi wale misukule ndio kaka ananituma, naenda nawapa chakula nawalisha. Na pia bibi yangu sasa aliniambiaje, kuna msukule mmoja ambaye ananisumbua, nataka sasa nikuozeshe, bado niko mdogo, nilikuwa na miaka 14. Akaniambiaje, sasa mimi nataka nikuozeshe sasa huyu msukule. Lakini hata sikuogopa wala sikutetemeka kutokana na nguvu za giza ambazo nilikuwa nazo. Nikasema bibi haya, ndo akaniwekeaga sasa nguvu sehemu za siri, yani hata kama yani nisiumie kitu chochote, yani kaona tu naona ni jambo la kawaida, yani hata kama misukule nakuwa nawasimamia, yani nawasimamia kama wakuwa wanalima nasimama mimi naanza kuwasimamia na waamrisha, limeni vizuri, limeni vizuri, nakuwa nawaelekeza twendeni huku, wakichoka wakichoka nawaambia hamtakiwi kuchoka, hamtakiwi kuchoka, inatakiwa mlime sana.
Kwa misukule labda wakoje koje, mtu tusimulie wakoje koje misukule labda. Wanakuwaje, wanakuwa na akili zao au wanakuwaje? Viungo vyao kama vile vya kwetu sisi.
Hapana, Msukule wakishamuua ili asitambue kama ametokea wapi, au hata kama ameuliwa kutoka jirani hawezi kujua hapa ndo kwetu. Yaani wanamtolea ufahamu, nafsi zake wanazigawanisha, yani anakuwa yani ufahamu wake haueleweki eleweki. Lakini kama kwenye kazi wakimtuma anafanya, lakini kutambua kwamba hapa ni kwetu au huyu ni fulani, hamna, hamtambui. Na kisha tena yaani wanamwekea nguvu za giza kwenye mikono, anakuwa na makucha marefu kabisa, hata na huku miguuni anakuwa na makucha marefu, manywele yani anarefuka kabisa, anakuwa yani manywele marefu kabisa, na meno pia, meno wanakuwa yani kama vile jino moja hapa linang'olewa na jino hapa linang'olewa, lakini sasa yanarefuka kabisa, yanakuwa yanarefuka meno, yani wanamwekea madawa mdomoni, sasa meno yanarefuka kabisa, yanakuwa kama yani kama vile yametokezea nje, yani kama mazimuzimu fulani hivi, ndio msukule alivyo.
Ndugu mtazamaji wa Star TV, endelea kusikiliza. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na pia sasa bibi yangu pale nyumbani ambacho ameshakifanya hata tu kwenye hicho kijiji ambacho ameshafanya, yani ana gamboshi yake kabisa ambayo yani ameshaitengeneza, ambayo yani wachawi wadogo wadogo wanamfuataga pale hivi kwenye gamboshi, anawaongezea madawa, yani anaenda kuzimu, yani hapo ni katibu wa wachawi, ni katibu wa wachawi. Lakini yani wanamfuata sasa, wanamuomba vitu ambavyo wanataka, wanamuomba. Yani yeye uchawi wake bibi sio wa kwenda kwa mganga kuomba dawa wala nini, yani yeye anashukaga kuzimu moja kwa moja, maana uchawi wake ni wa ukoo, yani wa kulisishwa, wa kwenda unalisishwa kama mimi hapa alivyonilisisha mimi. Ina maana na mimi ningezaa watoto nikawalisisha na watoto wakazidi tu kulisi hivyo hivyo, na maana ulikuwa ni uchawi yani wa ukoo wa kwenye damu kabisa, ulikuwa sio wa kwenda kwa mganga kuchukua madawa. Ndio maana uchawi wake ulikuwa ni mkubwa. Hata mimi alikuwa ameniahidi ya kwamba kupitia uchawi, yani mimi ninaelekea kuchoka, kwa hiyo utakuwa unawaongoza, utashika hiki kiti changu cha ukatibu wa wachawi, utakuwa katibu wa wachawi. Na ndio maana alikuwa ananipenda, yani ananisamini sana, yani hata kama nikikosea kosa lolote hawezi kunikanya wala kunifanyia, yani ananinyamazia tu, ananichekea tu, yani kila kitu ninachomkosea ananichekea tu. Na pia sasa bibi yangu nilivyokuwa sasa, mimi nilikuwa naipenda sana shule, lakini sasa akawa ananiambia, sasa wewe unasoma shule ya nini? Unasoma shule ya nini? Nikamwambia bibi, mimi shule naipenda, niache tu nisome. Niache tu nisome, nikimaliza sasa tutaendelea na hii kazi. Akasema hamna, siwezi kuchanganya mambo mawili, mara unaenda kusoma halafu tena unakuja mimi nakuagiza vitu vyangu huku bado unachelewa kusinzia usiku kwa kwenda kufanya kazi yangu, kwa sababu unajisomea usiku, unajisomea manini? Unasoma shule, unafikiri hiyo shule itakufikisha wapi? Shule hiyo haikufikishi popote. Nikamwambia hamna bibi, nasoma. Nikatumia sasa ukali kabisa, nikamwambia hamna, mimi nasoma. Nilipofika la tano nikawa naenda shule, ikifika saa 4 naacha kuona ubaoni, yani nakuwa nasikia kizunguzungu, yani kichwa kinakuwa kinazunguruka kabisa, yani nashindwa kujielewa. Hata mwalimu alikuwa anafundisha darasani, mimi yani hata simuelewa anachoongea, yani anaondoka kabisa, yani sijasikia hata neno moja aliloliongea kabisa mwalimu. Ikifika saa, yani kile ikifika tu saa 4 nasema, yani kila nikifika nyumbani namwambia mama, mbona mimi saa hizi sasa ubaoni nakuwa sioni, sasa nikienda shule ananiambiaje? Hamna, hata labda hiyo na nyie ni laana yenu ya ukoo, maana hata baba yako na yeye alivyoanzaga form 1 na yeye akaachaga kuona ubaoni, anapokuwa anaenda shule anaacha kuona ubaoni, na nyie ni laana yenu. Hivyo hivyo nikaendelea. Baadaye tena muda mrefu iliendelea kama mwezi mmoja kabisa, mwezi mzima ambao nilikuwa sioni ubaoni, lakini naenda hivyo hivyo shuleni siandiki. Lakini kumbe bibi yangu kipindi hicho sasa alikuwa ameshanibadilisha, amenitoa kwa sababu nimekataa kuacha shule, amenitoa kabisa ufahamu, yani simo mimi, yani amenigawanisha sasa, amenigawanisha, lakini mimi sijielewi, nikawa sielewi chochote, nikawa sio mimi tena. Yaani magonjwa si magonjwa, nikawa naugua tu ovyo ovyo, naumwa tu hata yani unajianika kwenye jua kabisa, unakaa jua kali kabisa, lakini wewe unasikia baridi, yani unatetemeka, unajifunika mashuka mengi, lakini baridi tu inazidi kupenya. Baada ya hapo sasa tena nikaendelea mpaka nikafika darasa la 6. Bibi yangu sasa akaacha kuniambia kwamba acha shule. Nikashtukia tu siku moja nikaamka tu, yani nimechukia shule kabisa, nikasema yani mimi sasa Sasa ninasoma shule ya nini? Kumbe tu na hapo tena ameshanibadilisha, sijielewi. Nikasema tu kwamba sasa mimi shule ya nini sasa nasoma li shule lenyewe hata sielewi chochote, bora tu niache tu shule. Nikaamka tu asubuhi nikakaa mlangoni, mamangu akaniuliza kwa nini hauendi shule? Hivi wewe umeshakuwa na dharau kabisa, sasa hivi unaamka tu unakaa mlangoni hata hujali cha shule. Nikamwambia ni mamangu, sasa hivi mimi shule sisomi, wala hata usisumbukie kuninunulia nguo za shule wala madaftari. Mimi sisomi sasa hivi, nitakuwa nakusaidia tu kulima. Akasema haya moja kwa moja, lakini mamangu alikuwa mkali kabisa, ukimwambia ukimgusia kuacha shule. Lakini hiyo siku alisema moja kwa moja, haya acha tu shule, huo unalima sasa kama umeichukia shule. Akaniambia lakini ipo siku utajuta, lakini wewe iache tu shule, ipo siku utajuta. Nafikiri nanili basi shule ndo nikawa nimeiacha hivyo, hata tena sikukumbuka cha shule, nikaichukia kabisa. Nikakaa mwaka mmoja tu nyumbani. Bibi yangu akaja akaniambiaje, sasa wewe sasa hivi natakiwa sasa na wewe uanze sasa yani kutoa, lakini ambacho wewe utaanzia sasa hivi utaanza kutoa watoto wadogo wadogo ambao ni wakula, na wewe uanze kutulisha, sio sasa wewe uwe tu unakuja tu unakula cha kwetu, hamna. Nikamwambia sasa mimi bibi watoto nitawapatia wapi sasa? Akaniambia wewe sasa hivi ambacho tunakifanya sasa hivi sisi ambacho sasa hivi tumeshakigundua cha kukamata watoto. Kuna watu mjini wanajifanyaga wanajua sana kutafuta wafanyakazi. Sasa wewe sasa hivi nakupangia nyota ya kuwa unaijiwa hapa nyumbani, unaenda kuwafanyia kazi, na kila utakapoenda ananitamkia sasa hivyo. Na kila utakapoenda lazima utakuta mtoto wa kike atakupenda na wewe utampenda tena vizuri. Tena usilete kabisa yani chuki ya kumchukia huyo mtoto. Yani wewe unampenda kabisa, unaonyesha upendo kabisa, yani upendo ambao yani hata mtu hawezi kugundua kabisa. Hata wale watu majirani wanasema kwamba hakika yani huyu mtoto, yani watu watakuwa wanakugombania hata huko wanakudania kwamba wewe njoo hapa ufanye kazi, yani watakuwa wanakupenda watu wote. Ndio akanitamkia hivyo. Sasa baada ya hapo nikakaa tu mwezi mmoja, akaja mama mmoja anatafuta mfanyakazi, lakini alikuwa mganga, anatafuta mfanyakazi. Baada akanichukua sasa mimi, akaenda akanipeleka Lamadi, nikakaa kwake. Nakumbuka aliniambiaje, na kile utakapoenda yani mtoto ukishakamilisha mipango yote kabisa na anataka kwenda kufa, hata kufa huko pale pale utakuwa yani kuna nani nitakuwa nafanya madawa fulani yani naituma ile dawa inaenda inavuruga ule mji, yani wanavurugana kabisa na kwa wanachukiana, wanagombana, na pia katika kugombana wewe watakuambia kwamba uondoke. Kisha ukishaondoka sasa yule mtoto huko, ukishaondoka ukakaa hata wiki moja, yule mtoto anakufa, hawatajua kama umeua wewe. Sasa nikakaa pale Lamadi baada ya miezi mitatu nilipokaa pale, lakini yule baba pale alikuwa mganga, lakini mimi nilikuwa nakaa pale sioni hata nguvu yake ambayo wanafanya pale uganga. Lakini wale wachawi wadogo wadogo walikuwa anawatega kabisa, asubuhi tunawakuta wapo, ambao wakija kuwangia pale tunawakuta kabisa wapo, lakini mimi anijui kama ni mchawi, lakini yeye ni mganga kabisa, anajiita mganga, tena anatembeaga anawatengenezea watu hawa wanao wavuvi anawatengenezea, lakini mimi alikuwa ni anigundui, wala bibi yangu alikuwa anakuja kabisa, yani hivi anakuja amevaa hata sura hata ya mdogo wangu hata ya mama, anakuja ananiambia vitu, ananielekeza. Na sasa wewe sasa hivi huyu mtoto tumemshinda kumrudishia madawa, kwa hiyo tufanye hivi, nitakuwa nakupaka wewe, sio huyo mtoto anakupenda sana, nitakuwa nakupaka wewe, ukimbeba tu anamvaa moja kwa moja. Sasa tukawa tunafanya hivyo, ikafika kama miezi miwili bado niko pale. Yule mtoto akaanza kuugua, alikuwa mtoto mzuri, mweupe mzuri tu, mnene kabisa, akanipenda vizuri, nikampenda kabisa mtoto. Yani unatoka kabisa kumpenda yule mtoto, yani unampenda kabisa, yani kutokana na lilo ambalo umeshapandiwa la kuwapenda wale watoto, yani unampenda kabisa, yani hakuna unafiki pale. Sasa nikawa sasa yule mtoto akaanza tu kuugua, anakuwa tu anaugua anaugua, wanamuogesha madawa, wenyewe wanajua sasa madawa yao yanafanya kazi sana, kwa vile anajiamini kama yeye ni mganga, akawa anamuogesha madawa, lakini yule mtoto anazidi tu kudhoofika. Akampeleka tena kwa mganga mwingine, wakati naye ni mganga, akampeleka kwa mganga mwingine, akawa anamuogesha madawa, hamna tu, huyo mtoto haponi, anazidi tu kudhoofika. Baada ya hapo sisi tulipojua sasa huyu mtoto sasa hivi tumeshakamilisha kabisa, hata ukiondoka yule sasa yule mwanamke sasa akawa sasa anatumiwa hela, bibi sasa akatengeneza pale sasa kitu ambacho chakuja kuwavuruga ile familia ili wagombane waachane, alafu yule mtoto sasa aje afe tu kwa mazingira ya kutatanisha. Bibi sasa akafanya hivyo, alafu sasa kitu ambacho kilichokuja kujitokeza kwamba wavurugane sasa, Yule mwanamke sasa akawa ameondoka, ameenda kunywa pombe, alikuwa anakunywaga pombe, ananiachia mtoto mpaka saa 7 usiku. Anakunywa pombe, anakunywa, lakini sasa hiyo siku mimi nikawa nimelala, kilichofanya mahindi ndani yakapotea tu kwa mazingira ya kutatanisha. Bibi akawaga ameyachukua mahindi kwa njia ya kichawi. Sasa akayachukua yale mahindi, hata hakuwa na shida nayo, ilikuwa tu anataka tu alete mvurugano pale. Akachukua yale mahindi akawa tu akayaleta huku nyumbani kwake, akawa anapikia tu misukule, lakini lengo lake tu alikuwa hana lengo na mahindi, alikuwa hana lengo na yule mtoto. Akachukua yale mahindi sasa, wakawa wanasingizia wizi walikuwa wamekuja, wizi wameiba. Sasa yule mwanaume akaja amekasirika, anamwambia wewe ulikuwa umeenda wapi? Baada ya hapo sasa na mimi nikajikuta tu naliloa, akaniuliza yule mwanaume kwamba huyu mama huyu alikuwa ameenda wapi? Alafu yule mwanaume alikuwa ananipenda sana na ananiamini, ananithamini sana. Akaniuliza, yani akawa ananibembeleza kabisa, niambie tu alikuwa ameenda wapi au niambie waga anafanya nini? Sasa alikuwa na mambo yale, yani alikuwa mume wake akiondoka na yeye anaanza njia zake. Nikawa sasa naanza sasa na mimi kumuelezea, nikajikuta tu naelezea kwamba yani waga anaondokaga usiku anaenda kunywa pombe, analeta mwanaume hapa, tunapikia maugali, ugali wanakula, yani tunapika nyama kila siku. Tena nikaanza kumchonganishia na mambo mengi tu kwamba baba waga unamtumiaga hela, lakini hata hatupiki chai, hela unamtumiaga yani. Alafu alikuwa na mtoto mwingine ambaye sio mtoto wake, yani huyo mtoto wake anampiga sana, anamnyanyasa, na haya mahindi amemgawia hawala yake, akawa anachonganisha hivyo. Baada ya hapo sasa yule mwanaume akachukua hatua moja kwa moja akamfuata mke wake, akaanza kumpiga, akampiga, akamwambia na huyu mtoto umemloga wewe. Moja kwa moja bibi tena akageuza pale, akaanza kumwambia kwanza mama yako ni mchawi na huyu mtoto mmemloga. Sasa naomba yani mtoto wangu apone, apone. Akawa anampiga hivi, namshuhudia hivi kwamba anapigwa, anapigwa kabisa. Mimi niko tu nimeangalia. Tena rohoni mwangu nakuwa nasemaje, acha upigwe kabisa, kwa sababu wewe unakuwa unaniachia makazi yote. Makazi yote nafanya tu mimi. Akawa anapigwa kabisa yani yule mama. Mwishowe sasa ikafikia kabisa kwamba sasa kesho wanaachana. Yule baba akanichukua, alikuwa na wake tu wengi, na yule baba akanileta tena Igoma. Baada ya hapo sasa yule mtoto tulikaa, baada tu hata ya wiki moja yule mtoto akafariki. Sasa yule baba moja kwa moja akakasirika kabisa, akaenda akaenda akananilia, akachukua kabisa vitu vyake vyote akamwacha yule mwanamke hivyo kwamba amemuua huyo mtoto, lakini hakumuua yeye, alikuwa mimi na bibi yangu. Tulimchukua huyo mtoto akaenda akaliwa nyama.
Nini kilizikwa nini labda?
Pale mtoto ambapo walizika, yani walichukua yule paka mkubwa kabisa ambaye yani anaweza yani akalingana kabisa na yule mtoto. Kuna mapaka yale ya kichawi yale makubwa kabisa. Akamvalisha sura ya yule mtoto, lakini akawa amekondeana hivyo hivyo vibaya vibaya, wakawa wamezika, lakini wenyewe hakujua kama wamezika paka, japokuwa huyo mwanaume alikuwa ni mganga, lakini hakujua chochote kile. Nikaja tena Igoma kufanya kazi. Na yule tena mama wa pale tena alikuwa ni mke wake, lakini tena alikuwa ni na yeye ni mganga, wote ni waganga. Nikakaa pale, lakini hata hawakujua chochote kama mimi ni mchawi au nini, hawakujua chochote. Nikakaa pale, yule mama sasa akawa amefanyaje? Ameondoka tu, anakuwa anaondoka, anakaa hata mwezi mmoja hayupo. Watoto wa pale sasa ndo nikawa nakaa nao, mabinti tu wakubwa nakaa nao. Sasa mimi yani bibi ambacho alikuwa ameniwekea kwenye kinywa changu au yani nilikuwa watoto wa pale tu wakiniuzi, nikiwaza kwamba yani huyu mtoto ana ameniuzi kweli, yani siku ya leo subiria, yani nitamuonyesha. Nikilala usiku yani atapigwa huyo mtoto, atapigwa fimbo, yani namwambia bibi yangu, yani bibi, hao watoto mimi wananisumbua sasa hivi. Yani anakuja bibi anawachapa fimbo. Tena kulikuwa na mabinti kabisa wakubwa. Tena yule binti sasa akawa ananiambia tu mambo ya upuzi upuzi ambayo yani hata mimi siyataki, maana ananisingizia eti hela zimepotea ndani, zimeenda wapi. Nikawa sasa nikajiuliza, huyu binti naye anataka kunisumbua, ngoja nimwambie bibi yangu aweke hapa mvurugano ili wagombane, ili ahame hapa nyumbani kwao. Lakini nikafanya mvurugano mpaka apigwe na makaka zake mpaka ahame pale. Siku moja sasa akawa tu hela zimepotea ndani, nikaenda tena nikamwambia kaka yake, huyu Mwajuma ndo amezichukua hizo hela. Wakaanza sasa kumpiga kwamba wewe ndo umechukua hizi hela, naomba utupe sisi leo unataka tushinde njaa wakati hela kabisa umetumiwa na mama, unataka tushinde njaa. Wakampiga mpaka yule binti akahama pale nyumbani. Katoto sasa kaa pale, katoto kabinti wa pale kakaanza na kenyewe sasa kukua, ambako kama tu bibi yangu ambavyo anavyotakaga kwamba mimi kila ninapoenda lazima kuwa na mtoto wa kike ambao ni mzuri, ambaye yani nampenda. Nikawa sasa ninakalea tu kale katoto nakalea vizuri kama alivyonielekeza kwamba usilete unafiki kwa mtoto yule, hata yani kumchukia hata kidogo hamna.
Sasa yule mtoto na yeye akaugua hivyo hivyo, akaugua hivyo hivyo, na penyewe nikakaa tu miezi mitatu nikaondoka tena, yule mtoto na yeye tena akafa, nikamchukua tena na yeye akaenda akaliwa nyama. Baada ya hapo tena nikarudi nyumbani. Hata sikukaa, akasema bibi akasemaje? Yaani hakuna kukaa, hakuna kukaa, kazi bado inaendelea. Bado tena, bado tena. Tena akaja baba mmoja tena wa Geita, na yeye akasemaje? Mimi natafuta mfanyakazi. Kwa hiyo akanijia nyumbani, alafu alikuwa ananijia kabisa nyumbani, wanaelewana na mama kabisa na hela kwamba hela utakuwa unanirudishia mimi, mama yako sio nampa huyu hela zinaweza zikamdanganya yaani akaenda tu mambo mengine. Hela kweli wakawa wanamrudishia mama, lakini mimi nazidi tu kufanya kazi hata kama wananinyanyasa nafanya tu kazi, lakini lengo ambalo wamenituma bibi yangu litimie. Nikakaa pale, kulikuwa tena na mtoto wa kike na yeye akaanza kuugua hivyo hivyo, akaugua na penyewe tu nikakaa miezi mitatu nikaondoka tena na yule mtoto akafa. Alipokufa na yeye tukamchukua tena. Baada ya hapo tena sasa nikaenda tena nikakaa mwezi mmoja tu nyumbani, ndo akaja sasa ambaye ni rafiki yake na huyu hapa mama ambaye mnamuona mahali hapa, akaja akasema kwamba mimi hapa kwanza, akatumia njia kwamba yule mama ni mwalimu, ana mtoto mdogo ambaye walimu hawaruhusiwi kwenda na mtoto shuleni. Kwa hiyo sasa wakanileta huku Mwanza nikakaa, yani ilikuwa nikifika bibi yangu akawa ameshaniambia kwamba uangalie mazingira yapo yakoje, wanaishiishije, au yule mama wa pale anakaaje, yani umwangalie. Usifike na kuweka ukaanza kiburi au kufanyaje, hamna, kila anachokuambia fanya, hata kama anakunyanyasa fanya, ila lengo letu litimie. Basi sasa nikafika mahali hapa nikamkuta mama mahali hapa alikuwa sasa amejifungua na mtoto mchanga ambaye sasa hivi mnamuona mahali hapa, ndugu watazamaji wa Star TV. Baada ya hapo sasa nilipomkuta mama akakaa tu na yeye hapa mwezi mmoja hivi akaanza kufanya kazi, nilikuwa namlea huyu mtoto, ninamlea. Yaani huyu mtoto nilitokea kumpenda, alinipenda kweli mpaka akawa anamkataa mama yake, maana nashinda naye na namlea vizuri, tena nilikuwa nampenda zaidi sana. Maana hao wachawi wanasemaga kwamba yani kumtoa mtu yeyote kafara mpaka unampenda ambaye anaweza akakuumiza. Nilikuja siku moja Ijumaa nikashika mkono wa Mfalme Zumaridi. Baada ya kushika ule mkono, sasa nikakutana nguvu ya kichawi ndani yangu na nguvu ya Mfalme Zumaridi ikaanza ni kubishana sasa kwa yani nguvu ya Mfalme Zumaridi maana ni kubwa, sasa ikakutana na ile nguvu ya kichawi ndani yangu, nikaanza sasa yani mkono uko nahangaika kabisa, nilikuwa nafanya hivi, yani natembea nafanya hivi, lakini huyu mama akitaka kuniangalia naficha hivi mkono. Tena yani nilihangaika hiyo siku, yani nikafika nyumbani nafanya tu hivi, nahangaika kabisa. Na pia nilivyokuja mahali hapa nikawa nikikaa ibadani, nikikaa kwenye kiti yani naanza kuhangaika, yani kiti yani kina moto, kiti kinania, nakuwa naungua, yani nimekaa lakini matako yanaungua kabisa, nahangaika hangaika. Na hata pia huyu mama alikuwa anakuja anachukua hapa maji ya kuombea, yani anaombea Mfalme Zumaridi, anaombea. Sasa anakuja yule mama anamwaga yale maji mle ndani, anamwaga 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 hadi kwenye makochi kabisa, anamwaga. Nikikaa kwenye makochi naanza kuhangaika, yani situlii mpaka nikienda kulala. Sasa nikilala ndo napumzika. Yani nikikaa kwenye makochi naanza kusikia moto, yani kwa sikai vizuri, yani nakaa tu nahangaika, mara nasogea mara nafanya hivi, yani nahangaika hangaika. Na pia hayo maji sasa, bibi yangu sasa alivyoendelea kuwa anakuja pale, kuwa anakuja yani anakuja na madawa yake. Akajaga siku moja kwa umbo la nyau. Alipokuja mahali pale sasa akawa na kwanza, mara ya kwanza alikuja kwa umbo la sisimizi. Alipokuja sasa akashindwa kuingia, akarudi. Alipokuja akashindwa kuingia, akarudi, akaenda akajibadilisha kwa umbo lingine, akaja akashindwa. Akaja tena akachukua pale nyumbani kwa huyu mama kulikuwa na huyu nyau. Sasa akasema kwamba ngoja niingie sasa kwa huyu nyau ili waje wajue, nikiingia kule wajue kama ni nyau hapa. Alipoingia kwa yule nyau wa huyu hapa mama, alipoingia akataka sasa kuja, alipotaka kuja sasa yani alitaka kuja kumchukua huyu mtoto shoti, yani moja kwa moja ikatoka kwenye nyumba, yani nyumba ikalipuka moto hivi, moto wa Zumaridi ukamfuata ukalipuka kwenye nyumba ambayo maji ambayo yanamwaga juu ya bati na mchanga wa Mfalme Zumaridi ambao ameuombea, yani moto ukalipuka ukamfuata moja kwa moja yule nyau, ukamvua moja kwa moja yule nyau akakauka. Lakini sasa bibi alikuwa ndani ya ile nyau, alishindwa kutoka. Lakini mimi nilikuwa najua siri zote kwa sababu tu shetani alikuwa amenifunga, sikuweza kufumbua kwamba eti nanili humu ndani kuna bibi yangu. Najua kabisa yumo humu kwenye nyau huko aliko huko, yani huko aliko na yeye tena wanamuona yuko mtu, lakini sasa mule amegawanyika huko huko anatembea, lakini tena nafsi yake nyingine imo mle. Ina maana sasa yule Huyu mama angechukua maji ya Mfalme Zumaridi akamwagia yule nyau, ina maana moja kwa moja kule kungetokea msiba. Ina maana ile nafsi ambayo ilikuwa kwenye yule nyau ingekauka, ingeenda yani akakauka moja kwa moja, na yule sasa ambaye ni bibi yangu sasa ambaye alikuwa amekuja mahali pale kuja kumchukua huyo mtoto. Na pia sasa nilipokuja mahali hapa kwa Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi akawa ameniombea, amenitolea nguvu za kichawi. Mpaka sasa hivi sina nguvu za kichawi tena. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa Star TV, unaweza ukawa unatafuta mfanyakazi. Wafanyakazi wa sasa hivi walio wengi tumekuwa tunatumia kwa njia hiyo, sio kwamba eti mnasema kwamba wafanyakazi sasa hivi ni wengi wa bei tu ya kawaida kawaida. Hapana, ni hiyo bei ya kawaida kawaida kuna sababu ndani yake. Maana wafanyakazi wa sasa hivi wachawi ndio wanatutumia kwa njia hiyo, wanatumia watoto mabinti wadogo wadogo, wanaingia ndani yetu. Sasa wanaanza kututumia kwamba tuende mjini kwa watu ambao wanapenda kutafuta wafanyakazi. Kwa hiyo tukifika pale sasa ndio wanakuwa wanafanya vitu fulani. Ina maana unaweza kuwa mfanyakazi akaja ndani nyumbani kwako, wewe amekukuta una amani, kukatokea mvurugano, usijue ni nini. Kwa hivyo waga ni nguvu za giza ambazo binti huyo amekuja nazo, ambayo anataka afanye kitu pale. Anaweza hata akaleta ugomvi pale, lakini ni nguvu za giza ambazo amekuja nazo. Mimi hapa nilipo sasa hivi sina nguvu za kichawi, wala bibi yangu simuoni, lakini alikuwa ananitokea mara kwa mara, mara siku nyingine tu nafsi yake inaingia ndani yangu na vurugika tu, naanza kumfanyia kiburi huyu mama, mara ananiambia kufua na kataa, kumbe sio mimi, ni yani ufahamu wangu tu, yani uko mbali, uko huko tu, sijielewi. Yani nafanya kiburi, kila anachoniambia mimi naona tu ni kawaida, kwa sababu nilikuwa nishamuona mpole, ananipenda, ananisamini. Kwa hiyo nimeshamsoma vitu vyote, ndio maana nilikuwa namfanyia kiburi. Sasa nafsi ya bibi yangu ikiingia ndani yangu. Hivyo mimi namshukuru Mfalme Zumaridi, ameshanitolea nguvu za kichawi, niko huru kabisa mpaka sasa hivi, sina magonjwa. Kila ambacho kwa nikilala kila siku naamka naumwa kifua, kumbe ilikuwa ni yale tu ule mtukula ambao nilikuwa nashiriki nao ulikuwa unaniumiza kifua. Kwa hiyo sasa hivi niko huru kabisa, namshukuru Mfalme Zumaridi. Ndugu watazamaji wa Star TV, najua wapo wengi ambao wana matatizo kama hayo, ambao watoto wao wanahangaikaga na magonjwa ovyo ovyo, hawajui ni nini. Maana mimi nilikuwa nahangaika tu na magonjwa ovyo ovyo, mara mwili wangu hata nilikuwa sina afya, yani mimi tangu niko mtoto nilikuwa sijawahi yani kuonekana kwamba mimi hata labda nimeonekana hata kunenepa kidogo, hamna, hali ni ile ile, kukondeana tu, hata ueleweki, yani unakuwa yani unaonekana kama vile mzee, yani umezeeka, kumbe hamna, ni ile nguvu za giza ambazo ziko ndani yako. Hivyo nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema ambayo amenikomboa mapema, maana wapo wengi, lakini mimi katika ukoo wetu asilimia kubwa ambao kwenye ukoo wetu ni wachawi, lakini mimi peke yangu ndo nimetangulia kufika mahali hapa kwa Mfalme Zumaridi. Namshukuru Mfalme Zumaridi, azidi kunishika, azidi kunishika ili na ndugu zangu wote waweze kukombolewa.
Basi ndugu mtazamaji wa Star TV, nadhani umeelewa. Amejielezea binti wa kazi mambo mengi sana, yaani yote aliyokuwa anayafanya ameelezea tangia utoto wake mpaka kufikia hatua hii. Akaenda akafanya kazi kwa mama huyu. Mama huyu baada ya kuja kwa Mfalme Zumaridi ndipo akapata ukombozi. Ndugu mtazamaji wa Star TV, unaweza ukatazama hapo mtumishi wa Mungu. Wafanyakazi wengi ndio kama hivi. Mwana ndugu mtazamaji wa Star TV, kwa ninachokuomba wewe ambaye una msichana wa kazi, hebu mlete kwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi atakwambia yote, tutatabiri, tutatazama katika utabiri wetu, tutaangalia kupitia nguvu ya Mungu na unabii ambao Mungu ametuwekea. Tutaangalia kama ni mfanyakazi halali au ni mfanyakazi haramu, kaja pale kwa ajili ya kutafuna familia. Kila kitu Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi ataweka wazi, kama jinsi alivyoweka wazi juu ya binti huyu. Mwadamu kuna kauka, kumbe mtumishi wa Mungu anajua siri. Kifua kumbe amemzungushia moshi, kumbe nafsi ameichukua ameweka ndani ya chupa, umeona, kaifungia nafsi. Mtoto anasumbua kupumua, mtoto anavimba, damu inakauka, kumbe amewekwa ndani ya chupa mtoto. Nafsi zimegawanywa mara nyingi, huku kibinadamu mtoto anahangaika. Kumbe mtumishi wa Mungu huyu asingejua kweli ya Mungu ndani ya Zumaridi, angepoteza mtoto. Kilichomsaidia ni kuijua kweli ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu ndani yangu. Kama huna nguvu ya Mungu, hauwezi ukazifunua siri za shetani ukaziweka wazi. Naomba endelea kufuatilia Star TV, fuatilia pia ZumaridiNews TV katika YouTube. Utanikuta nimenenepa mle, nimekaa nimetulia, natoa habari njema za ufalme wa Mungu.
Unaweza ukatuma picha yako tu, ndugu mtazamaji wa Star TV, tutakusomea utabiri wako. Twende, mtoto wako anakuwa anaugua magonjwa, huelewi, kumbe mchawi yumo ndani. Watu wanachukuliwa kwa nguvu za giza, wanawekwa peni, wanachukua kitu kile kimevikwa sura ya mja yule, waenda kuzika. Watu wanaenda kuangalia familia, wanalia, kumbe siri ya urembo, wachawi wanakuwa kama vile wanashangiliwa kwamba wameweza kufanya tukio kumchukua mwanadamu. Barikiwe sana mtazamaji wa Star TV. Pia huduma zetu pale hapo chini, ukiangalia kwenye skrini yako namba za simu ambazo zinapita hapo, utachukua namba za simu na pia na kuomba uchukue namba zote, ili kusudi namba zote hizo ukikosa hiyo jaribu hii. Uko nami Mfalme ZumaridiNews TV, mamlaka ya Mungu ndani yangu. Bye bye.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.